Vituo vya kupigia kura vimekushafungwa na mawakala wetu wameanza kufika kutoka kwenye vituo ambavyo tulikuwa tumewapangia. Kilichofanyika haukuwa ni uchaguzi, ilikuwa ni procedures ya kumtangaza mbunge aliyekuwa anamtaka. Yamefanyika mambo ya ajabu, na ni rai yangu kwa Watanzania wote waelewe kwamba nchi hii sasa haina uchaguzi tena wa kidemokrasia. Tuna kazi moja tu, sio ya kuingia tena kwenye uchaguzi wa kidemokrasia, lakini ya kupigania haki ya uchaguzi wa kidemokrasia katika taifa hili na kupigania demokrasia yenyewe inayopotea. Mimi hapa niko pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu toka asubuhi tukifuatilia mambo yamefanyika ya kihuni, watu wameporwa, matokeo yaliyobandikwa ukutani ni matokeo ambayo wala masanduku mengine ya kura hayajafunguliwa. Kilichofanyika Muriet katika zile uchaguzi wa kata 43 ndio hiyo hiyo njia imefanyika hapa, na asubuhi walionekana waungwana sana, na tukawa na mashaka ya kwamba jioni watafanya uhuni mkubwa sana. Yuko wakala hapa na wengine wanaendelea kuingia, angalau waseme kilichotokea kwenye kituo chake yeye, ili taifa lione na watu waone, ili tujue ni njia gani tunachukua kupigania haki na demokrasia katika taifa letu. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi nilikuwa wakala kituo namba 1 shule ya sekondari Sanya Juu. Tulianza zoezi kama kawaida asubuhi na zoezi likafungwa saa 10 kama kawaida. Wapiga kura katika kituo hicho ni 279, lakini waliofika siku hiyo kwa leo kupiga kura ni 132. Baada ya kufikia matokeo haya tukanyambua CCM wamepata kura 34, Chadema 96, SAU 1, kura iliyoharibika ni 1, jumla 132. Baada ya kumaliza zoezi hizi, msimamizi wa kituo akawa anatoka nje kila saa, mara askari wanaingia huyu, mara anaingia askari huyu, field force wanaongezeka, maana walikuwa wawili ndani, baadaye unaona wameingia wanne, wamefika watano. Anakwenda nje, anarudi, tuambie tujazie fomu namba 21B ya matokeo ili tuweze kuondoka nayo na wewe uweze kubandika hapa nje. Anasema subiri, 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 subiri. Mwisho akaingia ofisa wa jeshi naye mwingine mwenye cheo cha Suzi. Singa ninaona kama singa superintendent wa polisi. Anakaa nje, wanajeshi wengine wakakaa, polisi wengine wakazungura kule nje, wanazurura. Mwisho msimamizi wa anasema njoo, kaeni kwenye viti tukakaa, anamuita wakala wa CCM, njoo usaini matokeo. Akaenda pale akasaini, mimi sijui alisaini nini. Lakini baada ya kwenda mimi sasa naita wakala wa Chadema, njoo usaini matokeo yako. Kuangalia naona CCM 205, Chadema 30. Nikamwambia nani atasaini haya? Hizo saini ujinga huu. Huyu hajapata kura 209. Sasa wanasema nini? Pale nataka tushikane. Lakini hairuhusiwi kuleta vurugu ndani ya kituo. Pale akabidi mlinde kwa nguvu zote. Wamwambie toka nje, bandika kama hataki kusaini, bandika. Ndio akaenda toka nje akabandika matokeo ambayo sio halali.
Mama njoo ongea.
Mimi nilikuwa wakala wa Chadema. Mimi nilikuwa wakala wa Chadema Mrao Maarabu. Mrao Maarabu B. Katika kituo kile waliopiga kura ni 142. CCM walipata kura 87. Chadema wakapata kura 57. Zilizoharibika ni 2. Sawa wakapata kura 1.